Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu sala na nguzo zake, yani arkanu as-sala, nguzo za sala. Na nguzo yetu ya leo bila shaka, au nguzo ya kwanza kabisa katika nguzo za sala ni an-niyya. Kwa hivyo an-niyatu, kuweka nia, hiya ar-ruknu al-awwal min arkani as-sala, ndiyo nguzo ya mwanzo katika nguzo za sala. Bal hiya ar-ruknu al-awwal min jamii al-ibadat, bali sio sala tu, bali ndio nguzo ya mwanzo ya ibada zote kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah kwa ikhlas na kuitakasa dini yao. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanafuatiliwa na nia na kusudio la kusudia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye anayekusudia kutekeleza ibada ya sala na yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka aitakase nia yake na kusudio lake ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada hapo aiainishe sala yake ambayo yuridu alqiyam laha, ambayo anaitaka kuisali. Aianishe, je, anasali ya dhuhuri, alasr, anasali faradhi au anasali sunna? Je, yupo katika hali ya safari au hali ya kawaida tu? Je, anaitekeleza au analipa? Kwa hivyo katika sala zote awe na nia ndani ya moyo wake kwamba ana azma ya kutekeleza ibada ya sala. Ndugu zangu Waislamu, nia ni kusudio tu la ndani ya moyo, sio matamshi yanayotamkwa na kurejewa na kutolewa sauti, la, bali nia ni lile alqasdu walazmu bilqalbi liadai alfi'l, ni kusudio na azma iliyopo ndani ya moyo wako kwa ajili ya kutekeleza kitendo fulani. Na bila shaka an-niyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake hasa ndani ya moyo. Kwa hivyo kinachoenea na kusambaa huku na huku mbele za watu kwamba kuleta nia lazima iwe kuna matamshi maalumu au iwe kuna sauti maalumu au hivi hivi, jambo hilo bila shaka lam yati bihi sultanun la min kitabin wala min sunnatin wala yakun mawhudan inda ar-ra'il al-awwal min sahabati rasulillahi wattabi'ina lahum. Jambo hilo halipo katika Qur'ani wala sunna wala halijazolewa na likafahamika zama za masahaba wala tabi'in, isipokuwa tu baadhi wenye ilmu wamependelea mtu kuleta nia na kuihudhurisha nia yake kwa matamshi kidogo kidogo hivyo hivyo, kwa lengo la kuweza kufahamu kinachoendelea.
Lakini nia ipo ndani ya moyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.